Wakati wa vita ikiisha, wakati wa kula, ule mlima unamea. Meru amefungua macho kama paka kupitia mtoto Mkalenjin anaitwa William Samoei, kwa sababu yeye ndio mwenye peke yake amayali wa Meru. Na mimi nasema asanti Bwana CS. Mimi naongea nikiwa na uchungu mwingi sana kwa roho yangu, eti ya kwamba sisi wa Meru tunjai kubenefit kwa serikali yoyote. Hii serikali ya William Ruto ndio imekuwa kuangalia eti ya kwamba Meru ako na tumbo ya kula, eti ya kwamba Meru ako na meno kutafuna. Kwa hivyo mimi sina vita. Neno mwambia William, wa Meru wanamngoja. Amen. Amen. Wa Meru wanamngoja haja na maendeleo. Wa Meru hawana ile siasa iko pande ile nyingine. Siasa ya Meru ni tofauti completely 100%. Ya kwamba sisi tuko na Mheshimiwa William Samoei, na ile kazi Ruto amefanyia wa Meru sitaki kusema ni mingi. Sisi Bwana CS hatujawahi kaa chini. Ukinigusa mgongo na mimi naachilia kaseti bwana. Sisi Bwana CS, katika kipindi ya miaka miwili sisi hatujawahi kaa chini na gavana hata kumsalimia. Wasaizi Mwenyezi Mungu amewapa mafuta kwa Wameru, tumepata bahati. Walisema kwamba Kiraitu Murungi alisema kwamba Mpuru Aburi alienda mlimani akamtoa Munya. Mpuru Aburi akaenda mlimani akamtoa Kiraitu. Mpuru Aburi akaenda mlimani akamtoa, hapana, Mpuru Aburi akaenda mlimani akaomba Kawira, ndio hiyo ametoka. Na nimerudi mlimani kusema kwamba wewe baba mwaga mafuta kwa M'Ethingia, mtuma aongoze Meru na ile njia ambayo inatakana. Kwa hivyo mimi sina mengi, ni kusema kwamba Bwana CS tunakupenda, hatuko kwa siasa, ni kusema kwamba sisi ni watu wanuia mambo ya Mungu. Mimi asubuhi nilienda milimani na nikaomba, nikamwambia Mwenyezi Mungu, mahali mimi naenda Baba, nipake mafuta ya uso wangu Baba, wakiniona tu hata yule anipende anipige makofi. Hebu nipigeni makofi. Kwa hivyo kwa sababu ya haraka nitakuwa siku nyingine Reverend tuongee, na tuko tayari kuchanga na tumebeba pesa ya kuchanga hapa kanisa hii. Asanteni sana. Mungu awabariki. Na ukurundi mwambie Mheshimiwa Rais ya kwamba tuko hapa wapiga ndebe yake na aturudi. Na ukweli wa mambo, wewe uko pale, wewe unasema ngenge ngenge, usisahau ya kwamba William Ruto si mjinga. Tulipigana yeye akiwa peke yake, Mansolo hakuwa na kitu yoyote. Kwa saizi ako na serikali, ako na kila kitu. Upende usipende, 2027 rais wa nchi yetu ya Kenya ni William Samoei Ruto. Baba mheshimiwa, kabla urundi, security yetu tukiongozwa na Bwana Uma Meru iko safi. Lakini kuna makosa imetokea. Wapi yule komanda wa AP? Komanda wa AP yako hapa? Yuko pale. Mkubwa ng'ombe ikipotea huyu mzee analala msituni. Simama mkubwa kuone. Simama mtu akuone. Ng'ombe ikipotea kwetu analala msituni. Na wasaizi mkubwa ulipokuja pale South Imenti ya kwamba yeye ameenda transfer Nairobi. Na Nairobi hakuna wakora wa ng'ombe. Nairobi ni wakora wa mfuko. Tafadhali ukienda wacha baki hapa. Asanteni na Mungu awabariki. Thank you.
Asanti, makofi kwa Mpuru. Ningependa kupeana pole za waheshimiwa wale wameongea sana, lakini hata wale wanaongea vingine, Biblia inasema kwa Proverbs 19.